Kwa hiyo unapoona neno limetumika nanyi mtapokea nguvu, usije ukalinganisha nguvu ya hii dynamite ambayo ni baruti au dunamis ukailinganisha na nguvu inayozalishwa na betri. Nguvu ya betri inaisha kwa sababu ikitumika inapotea. Lakini hii nguvu ambayo tunaiongelea hapa ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ameitumia Paulo au mwandishi wa kitabu cha Matendo Dr. Luka, anatumia neno dunamis, ni kwamba ni nguvu ambayo inatokea ndani ambayo inapasua vitu vilivyoko nje. Bado mchungaji, sijakuelewa. Hii sio willpower, sio nguvu ya maamuzi au nguvu ya akili. Hapana. Nataka nikwambie, willpower ni ile ambayo mtu mwenyewe anaweza akaamua kwamba sitafanya hivi, lakini hamu ya kufanya anayo. Ndiyo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapoingia kwenye maisha ya mtu, inambadilisha mtu kutokea ndani, inaondoa mpaka hamu ya kutenda kitu. Ndio nguvu kubwa kiasi hiki. Yaani mtu ambaye alikuwa anatamani kuvuta bangi, hii dunamis inapoingia inaua mpaka hamu ya kuvuta bangi. Watu walio wengi sana katika maisha yao ya kiroho wana ile willpower. Mimi willpower sikatai, Mungu ametupatia willpower, lazima tuitumie willpower pia. Lakini ujue kwamba anayeweza kuua hamu ya dhambi katika mwili ni Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea nguvu.